Unajua Zuu wewe mzuri sana. Sasa mimi nilikuwa na shida moja. Bwana, mimi natafuta mke wa kuoa. Kwa na nahitaji nikuoe. Kwa naomba ridhaa yako nikuoe.
Hapana. Mimi na mpenzi wangu na mshauri kunioa.
Kweli na nakwambia ninaongea toka moyoni kabisa. Nyingi nimekwambia nimekutafuta.
Mimi na mpenzi wangu mtoto mdogo mdogo, cheupe cheupe, sio wewe. Na hilo dudo lako kukubali nani?
Unajua mimi nimekutafuta siku nyingi sana, yani siku zote nakutafuta. Issue ndio ilikuwa hii.
Hivyo unioe mimi?
Shida matunzo. Inatakiwa upate matunzo na mimi sikurupuki, yani toka siku nyingi nimekwambia nimekutafuta.
Mimi sitaki.
Faza nini faza eh? Faza punguza tamaa. Mambo gani unaleta haya? Afu na imani hata mazingira yote pale homo chanzo ni wewe eh? Mama si yupo, shida ni nini kwani? Da. Acha tamaa. Hizo tamaa. Unajua nani? Afu nakuheshimu kinoma yani. Sema utakujaribia tu, unajua. Takupinda mgongo nakwambia.
Mimi silikwambia wewe. Hivi ile kidevu alivyoniambia vile ni kweli au anitania? Na mume wangu mimi nitamwambia nini? Au nimkubali? Nahisi hapa kuchanganyikiwa kabisa. Maana yule mpenzi wangu anamwona mdogo, yule si mkubwa, ataweza nikamkubalia akanilea mimi.
Eti Zula. Zula.
Be baba.
Hey. Ah. Ehe. Una nini kichwani mwako leo? Maana tangu nakuja huku umekaa hapo unachowaza na kijua mwenyewe. Na wewe mwanangu mimi wangu mwenyewe. So labda nimekuwazima mahala nakujua. Ukiwa uko vizuri na ukiwa uko vibaya. Hayo una nini?
Baba, mimi niko sawa tu.
Uko sawa eh? Kwa mimi sikujui. Zula ninajua mimi. Sio Zula wewe sasa hivi nikukuta hapa. Nani amekuchanganya?
Hapana.
Mimi baba yako hivi. Usipona mimi baba yako mimi ukamwambia nani? Niambie mimi baba yako ili kukusaidia kama inawezekana kukusaidia.
Baba, mimi niko sawa tu.
Uko sawa eh? Unasikia watu wamejinyonga kwenye mipanga anga sijui wapi huko sijui vitu kama hivyo. Unakaa peke yako, ushirikishi mtu, unajinyonga kwenye miseketembwe huko kwenye mikunazi, vitu kama hivyo. Kama uko sawa sawa. Mimi nakuacha endelea kuwaza.
Mke wangu. Mke wangu.
Naomba uniache.
Samahani mke wangu.
Nisikilize wewe. Naomba uniache sawa?
Sasa mke wangu,
Nakwambia naomba uniache, umesikia wewe? Yaani wewe kutoka kuja kumtongoza ndugu yangu wewe. Hey. I say sikutegemea kabisa, yaani sikutegemea kabisa.
mke wangu samahani.
Unanichukuliaje?
Hapana, naomba yaishe. Unajua nini mke wangu? Mimi hata sijui nisemaje. Ila haya yote unajua yanatokana kwa sababu Basi mke wangu naomba nisamehe.
Nisikilize, mimi sio mkeo kuanzia leo, mimi sio mkeo, umenisikia? Kuanzia sasa hivi mimi sio mkeo, naomba talaka yangu. Wewe ukitembea na ndugu yangu, je, unamtongoza ndugu yangu na mshawishi wewe sijui ni nini? Wewe unanichukuliaje mimi wewe? Eh? Ndio umefikia huko? Umenichoka kiasi hicho?
Hapana mke wangu, sijakuchoka. Ila
Kosa lako leo wewe mwenyewe. Yaani wewe aisee, sikutegemea kabisa.
mke wangu subiri kwanza.
Nisikilize, nishakwambia mimi kwanza leo sio mkeo, sawa? Usinijue.
Mke wangu yaani tatizo hili.
Nataka talaka yangu kwanza sasa hivi. Nisikilize wewe mpuuzi. Yaani kama umeshindwa kupata mtoto kwangu kwa ndugu yangu huwezi ipata pia, umesikia? Sijui unanielewa vizuri wewe, mjinga wewe. He. Mwangalie anashindwa hata la kuongea. Huna la kuongea na huna jipya. Nisikize sasa nikwambie, narudia tena kama nilivyokuambia. Kuanzia leo mimi sio mkeo tena. Sijui umenielewa?
Yaani ndio ukisikia mission impossible ndio hii hapa. Kila unachokifanya kinafeli. Kila unachofanya kinafeli.
Zura mwanangu. Leo nimepita kwenye utaratibu kabisa. Lakini yote nataka kujua kwamba hali hiyo uliyokuwa nayo hiyo mwenyewe hasa ni nani? Sijaeleweka. Zura, nataka kujua kipwa chake hicho cha nani? Wewe, naongea na wewe. Mimba nani?
Nitakwambia baba.
Utaniambia eh? Utaniambia? Ninaongea ni kama baba. Huo mzigo ulio nao mwenyewe nani? Sijaeleweka. Zura, nimeuliza hivi, mwenye mzigo huo nani?
Nitakwambia.
Utaniambia ya mwisho. Na wakati nasubiri kuambiwa mwenye mzigo huo nani? Sasa wakati nasubiri kuambiwa na yule
Kidevu, nitakwambia.
ya nani mimba?
Kidevu.
Nani? Kidevu. Ah. Hey. Kidevu. Mpumbavu mkubwa wewe.
Kijana, nilikuwa nakutafuta kwa muda mrefu sana kijana.
Wewe mtafute nani wewe?
Hayo maisha uliojichagulia sio maisha kijana wangu. Wewe ni mtu mzima sasa hivi inabidi ukae uwe na familia. Wewe sio unaendekeza endekeza mipombe tu, atakusaidia nini maishani mwako?
Kwani wewe mganga kweli au?
Ndo kazi yangu.
Hamna mganga, tapeli tu.
Ah, wewe inaonyesha unitambui vizuri kijana.
Wewe nani bana?
Basi sawa, kazi unayo.
Unaibia watu tu hapa mtaani hapa.
Utaona nitakupelekea moto, utaacha pombe.
Bwana Kidevu, nashukuru tumeonana hapa, lakini mimi nakuja kwako. Na ujua kuja kwako kikubwa kilicholeta kwako wewe kwamba siamini macho yangu kwa kile ambacho nimekiona. Yaani sio kuamini macho yangu kile nilichokiona. Na kwa jinsi taarifa nilizopokea za kwako wewe na nilichokiona vitu tofauti. Bwana Kidevu, wewe sio kunifanya mimi michezo hiyo. Sisi tunafahamiana, lakini kumbe wasema kikulacho kiko nguoni mwako. Wakati mimi na wewe tunafahamiana, kumbe wewe unanizunguka unalibeba katika maisha ya vijana wangu. Yaani wewe ni mhalifu kwa maisha ya vijana wangu.
Lakini bana Nambende, unajua mimi sijakuelewa mpaka sasa hapo unazungumza kuhusu nini?
Utakuja kunielewa. Mimi nitakuelewesha. Na ujifanyie wewe uelewi wakati unaelewa. Yaani wewe umeshindwa nyumbani kwako kutengeneza mazingira, unakuja kuharibu mazingira kwangu mimi huyo.
Mazingira yapi haya bwana Nambende? Unajua unaniacha nje ya panda mpaka sasa. Mimi sijui hata sielewi hata unachokizungumza.
Bwana Kidevu ni mtu mzima. Usifike kama mimi mwehu. Mimi sio mwehu. Mimi sio taila. Mimi sio mwendawazimu unajua. Wewe umeshindwa kufanya majukumu ya kwako kwenu na mkeo, unakuja kumbebesha mzigo binti yangu pale nyumbani. Huo si utaila huo? Kwa nini usifanye kwenu wewe?
Lakini bwana Nambende, wewe si unajua mimi hali yangu. Sasa hayo unayozungumza mbona na kitu hicho na mimi vitu viwili tofauti.
Hayo matusi. Siwezi kujua hali yako leo kwa hata siku moja. Wewe ile umeweka hujaweka?
Mimi sijaweka.
Umeweka hujaweka?
Sijaweka.
Umeweka hujaweka?
Sijaweka.
Hujaweka?
Eh.
Hujaweka eh? Ninachokwambia bwana Kidevu. Ninachokwambia. Fa ama faima. Ikigundulika kwa asilimia 99.9 ama zako ama zangu.
Wewe dada. Sasa wewe unanipita hapa bila hata kunisalimia kweli? Aliingia nini kwani? Au hicho kindoa chako cha mchongo hicho ndio unatufanyisha hapa mtaani sisi utaone sisi sio watu wa maana sivyo? Sasa usio ukijua mume wako yuko loji. Na Liana pale yupo loji. Endelea kulinga hivyo hivyo. Afu wewe si mmeo si kizazi siana si mgumba. Unalinga mtaani mmeo mgumba, uone hata aibu dada yeye. Aya, endelea kulinga. Siache sisi ndio tushakubaliana na vitu vyetu. Endelea kulinga hivyo hivyo.
Hivi maneno aliyoniambia yule mlevi ni ya kweli au ndo kamkana pombe zake tu kaamua tu anililiwe? Ila hapana. Inawezekana kweli. Sasa ngoja niende kuna nani alikosema. Kama kweli yani yule mwanamume atanijua. He, walivyo wengine huwa wanaongeaga ukweli, huwa wanajitambua. Nisikilize, niache. Unajifanya kidume si ndio? Unajifanya kidume si ndio? Niache. Nisikilize mpuzi mmoja. Wewe mwanangu unakimbia nini? Njoo, njoo. Baba yako kapeleka kushona kuna kushona kwanza kwa wanaume zako. Wewe nisikilize mpuzi wewe.
Kuja kwanza.
Nisikilize tuna kitu gani? Wewe kitu gani? Yule wakati kuna baba tulie.
Twende nyumbani.
Nyumbani kifanya nini? Yaani tunaishia hapa. Nikifika nyumbani na kuchukua vitu vyako naondoka zangu, nisikilize.